Mtazamaji wa Mbuyuni TV, hujambo popote ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya, ikiwa hii leo tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Story ni nyingi leo hii tena nipo Misumi. Wakati huo pia kuna bonge la story ambalo liko hapa lina trend kwa kasi kabisa, ambapo swali na hoji kwamba ni changamoto gani ambazo wanapitia mafundi, aidha mafundi wa redio, mafundi wa sabufa, mafundi wa aina zozote zile. Sasa zipo changamoto ambazo wanapitia na wanakumbana nazo katika maisha yao ya kila siku ama katika kazi zao. Sasa hii leo nimemtembelea Babu, atajipata kujitambulisha majina yake, tupate kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na changamoto ambayo anapitia hasa kwenye ofisi yake. Mimi naitwa Mwangomale, fundi soge maneno kilanja wa zamu, twende pamoja. Ah, mzee, habari ya kwako?
Naam. Salama baba.
Safi kabisa.
Upo?
Bana, naona kazi inaenda vizuri kabisa hapa.
Mungu nimeamka. Nipo hapa napambana kidogo kidogo, maisha yanaenda. Mimi naitwa MC Babu.
MC Babu.
Unaponijua hapa.
Huyu hapa ni fundi kama unapoona vitu vyake, ni fundi aliyebobea kabisa katika masuala ya utengenezaji wa redio, kompyuta, mafriza na vitu mbalimbali. Sasa zipo changamoto ambazo huwa anapitia, wanakumbana nazo katika shughuli zake za kila siku. Mimi nataka atupitishe kidogo kuhusiana na changamoto ambazo anakumbana nazo katika kazi yake ya siku nzima. Sasa mzee, mtazamaji na imani nataka kusikia changamoto ambazo unapitia.
Changamoto kubwa sana na kero kwangu ni kutelekezewa vifaa vya wateja.
Kutelekezewa vifaa vya wateja.
Ambapo
Hapo bado hapo sijakuelewa vizuri.
mimi kero yangu ni kubwa na changamoto ambayo inayonikera ni kutelekezewa vifaa vya wateja ambavyo kwa kwamba mtu kakuletea kwa mfano kama blender kama hii, TV kama hii, Rolex cooker kama hii, mwenyewe simjui mpaka dakika hii. Ina maana hajatoa pesa, ina maana nimeshakuwa ni mlinzi, mimi nalipia jengo hapa na inabidi nivilinde, lakini mwisho wa siku atakavyokuja anakuja kuchukua kitu chake, anakwambia asante.
Na wakati huo hela alitoa au?
Hiyo ni changamoto ambayo inanikera sana
Na wakati umetunza, na wakati huo tayari wewe unalala huku una amani kwamba kitu cha watu kinaweza kikapotea.
amani ya watu. Sasa hii inakuwa ni kero, na ndio maana hapo naitwa mafundi wezi. Umeona? Sasa inafikia tamaa, mtu anakuja kwamba hichi mimi nimekipenda, alafu mimi mwenyewe sikujui.
Na wakati huo naye unatamani unahitaji hela.
Nahitaji hela, nimetoka nyumbani kutafuta hela. Sasa inabidi niuze, unauza leo, kesho mwenyewe anakuja.
Kesho anajitokeza mwenye nacho.
Bwana, nimekuja kupata mzigo wangu. Unaweza unaona unafanyaje hapo? Hakuna cha kufanya hapo, ndio unakuta mafundi wengi wanafunga ofisi.
Tayari kila wakati anasema mafundi wezi, lakini kumbe changamoto kubwa ni wamiliki wa vifaa ambao wanavitelekeza.
Wezi wao wateja
Sasa kwa haraka haraka unahisi vifaa vyako ambavyo viko hapa na wakati wateja wamevitelekeza ni thamani kama shilingi ngapi hivi? Hapo ndipo tunathaminisha kwamba mteja anakuwa ajali mali yake kweli.
Kwa mmoja mmoja au kwa vyote vilivyokuwepo.
Vyote vyote tu kwa wakati haraka haraka tu.
Kwa haraka haraka tu apeleza kwa kama laki vilivyokuwa vya karibuni, maana vingine hadi vimeshakuwa used, vimekuwa scraper, tufanye kama 800,000.
800,000. Na wakati huo kazi hii una muda gani tangu ianze hapa Misumi hapa?
Hapa nisome na mwaka wa 7.
Mwaka wa 7. Sio kwa maana ni fundi mkongwe, si ndio? Sawa sawa. Bado mtazamaji, wakati huo pia kipindi kinaendelea na mazungumzo yanaendelea. Kuna wakati pia mtazamaji anataka kujua kiundani zaidi kwamba ni fundi ambaye uko wapi na unafanya issue gani. Hebu jitambulishe na majina yako, mwambie shughuli ambazo unafanya.
Majina yangu kamili kabisa ambayo watu hayafahamu. Unaona, naitwa Nasibu Daudi Makenya.
Nasibu?
Daudi Makenya.
Nasibu Daudi Makenya.
Yes.
Namba zako za simu ambazo unapatikana ili mteja anapokuja?
Okay, namba zangu za simu ni 0715383861.
07
15383861.
Sawa sawa.
Niko naomba tuwe na ushirikiano wa kuweza kuvikumbuka vitu vyetu tulivyoviacha. Hii itakuwa ni vizuri zaidi na kutulinda sisi kwa kuona tuonekane waaminifu. Lakini zaidi ya hapo tutaendelea kuonekana wezi kwa sababu nitakuwa na tamaa unavyoniachia, alafu mimi sikujui ulikotokea, alafu mtu anakuja na ana pesa na mimi nimekuja kuifuata pesa. Sidhani kama mtu anaweza kaacha pesa. Kwa hiyo hivyo ili nitengeneze mimi uaminifu kama niliokuwa nao. Kwa hiyo naomba tuwe tuna ushirikiano, hata kunipitia tu kunisalimia bana, nitunzie nitakuja. Hali mbaya, hali mbaya kwa wote inajulikana hivyo.